Mimi ni Jonathan Isoe, ni mpiga mbiu wa kijiji. Ninahamasisha raia na wananchi kujitokeza kwa ajili ya kuzima moto. Maana hili ni janga la taifa. Kwa hiyo ninahamasisha wananchi waweze kujitokeza kuzima moto huu kwa sababu msitu huu ukiteketea ni hasara kwetu sisi wananchi, na hili ni janga la taifa kwa ujumla. Kwa jinsi hii basi, ninaomba wananchi waendelee kujitokeza kwa bidii ili kudhibiti moto huu, tusije tukapata hasara katika taifa na hata katika vijiji vyetu vinavyozunguka hifadhi hii ya Mlima Kilimanjaro. Baada ya kupuliza hii ndio wananchi wanajitokeza, maana pasipo hamasa hii wananchi hawezi kutambua kwamba ni jambo gani linaloendelea huko. Kwa hiyo tunapopata taarifa kule moto unazidi kuwaka, na sisi tunatoa hamasa hii. Baada ya kupuliza hii basi wananchi wanajitokeza. Kwa hiyo. Kwa hakika mlima huu umepelekea vipato kwa wananchi, haswa kwa utalii. Vijana wetu wanapata ajira ya utalii.
Mimi naitwa Octavian Alphonse Mtui. Sawa? Huu mlima kuungua kwanza kidogo umetupa changamoto sana sisi vijana ambao tunaishi eneo la hili hapa Marangu. Sasa sisi ambao ni porters tunaotegemea huu mlima. Hii hamasa ya wananchi kupanda kwenda kuzima moto nimeifurahia kwa sababu sote inatakiwa tutoke. Kwa mtu ambaye yuko kabisa ni mzima anaweza kufanya kazi yake. Tumeshauriana lazima watu wapande na wapande waende kila mmoja tukafanye, kwa sababu ni janga letu, ni hali yetu ambayo tuko nayo. Na vile vile kwa sasa hivi hata kama moto utaendelea kuwa hujazima au umezima, tuendelee kumuomba Mungu vitu kama hivi visitokee tena, kama vile tulivyoomba na mpaka sasa na leo na kesho na kesho kutwa ikawepo corona ikawa imeisha. Kwa hata moto tunaweza kuomba kwa imani tutashinda.
Kwa majina anaitwa Victor Vincent, ni pota kutoka kampuni ya Zara Tours. Nimeshirikiana na magaidi na mapota wenzangu kuja katika hifadhi ya Mlima Kilimanjaro. Tumetembea takriban kilomita 17 mpaka kukuta moto huu, na nikishirikiana na magaidi na wadau wengine wa TANAPA, wa hifadhi, askari TANAPA, kisha kuzima moto huu. Tunaomba wadau wote, sio wadau wa utalii tu, sio watu wa makampuni ya utalii tu, wadau wote wenye uwezo wa kujitolea kusaidia vifaa vya kuzimia moto huu. Tunazima, hatuna vifaa pia muhimu vya kuzima moto huu.
Tulikuwa katika hatua za mwisho mwisho tu za kuzima zima vile visiki vichache vichache ambavyo vilikuwa bado vinatoa moshi, lakini muda si mrefu kukazuka moto katika eneo la kituo cha Horombo hapa Mlima Kilimanjaro, ambao ulitokea kwenye makorongo marefu yaliyopo mlimani na kuleta madhara makubwa yafuatayo. Kwanza, umeteketeza mabanda ya wageni 12. 10 ni mabanda ya kawaida na mawili ni mabanda kwa ajili ya wageni maalum. Lakini la pili, umeteketeza mitambo miwili ya umeme wa jua, solar panels. Na tatu, umeteketeza vyoo viwili. Mabanda mengine yote yaliyobaki ya wageni pamoja na ofisi yako salama. Na labda hapa nifafanue tu kabisa kwamba katika eneo la Horombo na hata eneo la Mandara, TANAPA walianzisha mradi wa kujenga mabanda mapya ya kisasa zaidi ambayo yalikuwa yamekamilika. Na haya mabanda ni makubwa na mazuri zaidi ukilinganisha na yale ya zamani ambayo yalijengwa hata kabla hatujapata uhuru. Kwa hivyo katika yaliyoungua, haya mawili ya wageni maalum ni katika hayo mabanda mapya, na haya 10 ni katika yale mabanda ya kawaida ambayo yalikuwepo toka zamani. Kwa hivyo shughuli za kitalii zinaendelea kufanyika katika njia hii ya Marangu na njia nyingine zote za Mlima Kilimanjaro Kwa sababu ufuatiliaji wa kina umeonyesha kwamba hakuna uharibifu wowote ule uliofanyika katika njia hizi. Na hata hii njia ya Marangu ambapo ndipo kumetokea janga hili la moto, bado kuna watalii wanapanda na kushuka. Na hata hapo kwenye kituo cha Horombo ambapo mabanda 12 yameteketea kwa moto, bado kuna mabanda mengine yanafanya kazi, lakini pia umeme pamoja na panel hizo mbili kuteketezwa na moto bado unafanya kazi vizuri, unawaka na kila kitu kinaenda vizuri. Na mwisho niseme tu kwamba tayari moto huo umeishadhibitiwa na umezimika kabisa katika eneo hilo la Horombo, na kwa sasa hivi tunapenda kuripoti kwamba hakuna madhara yoyote yale mengine yaliyojitokeza, ikiwemo madhara kwa wageni. Hakuna mgeni hata mmoja aliyedhurika ama aliyeathirika kwa vyovyote vile na janga hili la moto ambalo tumeendelea kupambana nalo.
Kwa hiyo ni rahisi sasa kutangaza kwamba moto katika maeneo yote ya mlima yamedhibitiwa kabisa.
Bado tunaendelea kufuatilia. Kwa mfano ile asubuhi sisi tulienda upande ule wa mashariki kidogo ya mlima katika eneo la Maundi Crater, na kule moto umedhibitiwa. Nimeona kwa macho yangu eneo lote lile, na nilipanda juu kabisa ya crater nikaangalia mpaka kwa mbali kabisa kule, kwa kweli moto umedhibitiwa. Na nimejionea hii kazi kwa kweli ni ngumu sana. Ndio ile uzuri ukifanya kazi kwa kufika field utajionea mambo mengi. Na mimi nimejifunza hili ni zoezi gumu, na ninawapongeza sana TANAPA pamoja na wadau wote ambao wamejitokeza kwa kweli kwa kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha wanaudhibiti moto huu. Kwa sababu baada ya kuuzima pia wanalazimika kulima na kung'oa magugu na vichaka vyote katika eneo la takriban mita 3 mpaka 4-5 ili kuhakikisha uwanda huo moto hauhami kutoka kule ambako tayari kumeshaungua kuja kwenye eneo jingine ambalo halijaungua. Hiyo nimeona kwa macho yangu. Kwa hivyo ni kazi ngumu kubwa, na kwa kweli wanaoifanya wanaifanya kwa uzalendo wa hali ya juu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.